Sasa wanachama wa dhehebu la Kenda Muihuru, kwa Kikuyu wanasema Kenda Muihuru, wameachiliwa bila kufunguliwa mashtaka kutoka kituo cha polisi cha Kibii kule Juja, kaunti ya Kiambu, baada ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kubaini kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuendeleza kesi dhidi yao. Kundi hilo lilikuwa limekamatwa Jumamosi katika eneo la Mastoo kwa tuhuma za kujihusisha na ukeketaji pamoja na shughuli nyingine haramu, madai ambayo yalikanushwa kufuatia uchunguzi wa kina ukiwemo wa kimatibabu kwa mtoto aliyekuwa ametajwa. Kuachiliwa kwao kulizua shangwe miongoni mwa wafuasi waliokusanyika nje ya kituo hicho, huku wakili wao Muturi Njoroge akisisitiza kuwa hatua hiyo inaonyesha umuhimu wa uchunguzi wa kina kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa.
Ile kitu tunahitaji si kitu kubwa, heshima. Tunapata heshima kama wazazi. Mimi ni mzazi, niko na watoto na niko na mama, mamangu wako, baba yuko. Sasa wakati umeniita mkora na anasikia na ako na mama wengine huko, na hiyo kitu unasema we hujui.
The police have not specified to us and told us we are investigating this charge, which again is also obscuring investigation and which is an unfair practice.
Hao watu ni wale ambao hufundisha maneno ya Wakikuyu ama mambo ya zamani yale ambayo ilikuwa ya utamaduni. Wanafundisha watoto, wanafundisha wamama, wanafundisha watoto, wazee na pia vijana wetu, na sisi hatuoni hatia yoyote.
Naitwa Bunge kwa.